Tumepata fursa nyingi, nami nichukue fursa hizi kwa moyo wa dhati kabisa nikikariri maneno ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Balozi Daktari Batilda Buriani alipokuwa anaongea nanyi na vyombo vya habari vya hapa Tabora, lakini pia na vyote ambavyo tunavitumia hapa kwetu, jinsi alivyoishukuru serikali na kipekee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa fursa ambayo ametupatia kwamba mwaka 2022 michezo mikubwa kabisa katika suala la elimu ya UMITASHUMTA na UMISETA kufanyikia hapa mkoani Tabora. Fursa ya kwanza ambayo tumepata, umemsikia mratibu anasema kulikuwa na mradi wa ujenzi wa viwanja. Ukipita pale Tabora na boys na girls, bahati nzuri umeshapita na uhakika umeona kazi kubwa inayofanyika pale.
Ndio. Kabisa.
Serikali imetuletea takriban jumla shilingi milioni 800 kwa ajili ya viwanja. Umeviona ni viwanja vya kisasa, vya kisasa sana. Kwa hiyo tumeshapata fursa namba moja, kwa sababu hata michezo ikiondoka viwanja vile ni vya kwetu na wana Tabora wataendelea kuvitumia. Na wako watu wengine sema, Mungu wangu, kwa ukubwa wa viwanja hivi kuna uwezekano hata mtu akitaka kufanya tafrija yake, hafla yake kabisa inafanyika, kwa sababu viwanja vilivyojengwa ni vya kisasa ambavyo magoli yake ni movable.
Ikafanyika. Ndio.
Kwa kuna wakati unaweza kaenda pale ukakuta ni uwanja wa sakafu ambao huoni chochote kama vile kuna magoli, ambao ukiweka mahema yako na nini pale unaendesha shughuli. Kwa hiyo tumepata hilo kubwa. Nasi tutaitumia fursa ikamilifu kwa sababu sasa Tabora Boys na Girls ni moja ya vituo vikuu vitatu vya michezo Tanzania. Kwa hiyo na zile shule zetu zitakuwa ni shule zenye miongoni mwa masomo makubwa yatakayofundishwa ni michezo. Na ifikapo tarehe 5 mwezi wa 9 shule yetu ya Tabora Boys itakuwa imepelekewa walimu wawili wa physical education ili maalum kwa ajili ya ufundishaji wa michezo. Kwa hiyo vijana wetu ukizingatia kwa mfano shule zote hizi mbili, boys na girls, ni shule ambazo ni za vipaji maalum.
Okay.
Kwa hiyo watoto wetu hawataishia tu masomo ya kawaida ya darasani, lakini pia watatoka na vipaji ama wataletwa pia vijana wa vipaji vya michezo. Na kwa kuwa hizi shule zetu ziko jirani sana na shule zingine nyingi, na hasa shule zingine nyingi, hatuwezi kuacha ile harufu isiende pia kwenye shule zetu za pembeni. Kwa hiyo ni fursa nambari moja. Kwa nina uhakika kama mkoa tutapata hata vijana wetu wenye vipaji vya michezo na tutakuza vipaji zaidi vya michezo pengine kuliko maeneo mengine yote. Kwa hiyo nishukuru pia serikali kwa kutuletea shilingi milioni takriban 800 kwa hizi shule mbili. Lakini fursa kubwa ya pili, unapokuwa na wageni karibia 11,000 katika kipindi cha wiki tatu, bila ya shaka utajua kwamba pale patakuwa na mzunguko wa fedha uliopanda sana, kwa sababu wanaokuja lazima watalala kwenye hoteli zetu. Hawa wanaokuja lazima watafanya manunuzi kwenye maduka yetu hapa. Lakini hawa wanaokuja watakula vyakula vya malishe babalishe walio katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini hawa wanaokuja unajua wanakuja kwenye michezo, nina uhakika pale patakuwa na wajasiriamali wa kumwaga sana. Na nimefurahi kwamba tumeshatenga maeneo mawili. Tumetenga eneo moja pale Tabora Boys, lakini eneo la pili pale Tabora Girls ambako tutaweka wafanyabiashara. Leo ukienda pale pamechafuka, ndio wanajenga vibanda vyao, wanajenga mahema yao kwa ajili ya kufanya biashara zao. Kwa hiyo hii fursa ya pili ni ya kiuchumi. Na kwa jinsi ambavyo kwa sababu tumeshafanya tayari shortlisting ya hoteli zetu, kwa maana nyumba za kulala wageni tumepeleka kwa wenzetu mikoa yote 31 ya Tanzania kwa maana bara na visiwani. Kwa hiyo mebuku sasa unapokuwa na nyumba yako ya kulala wageni ambako wanalala siku 21 plus, hiyo sio kazi, fursa kubwa sana sana.
Ni fursa kubwa. Kabisa.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba hii ni fursa. Lakini fursa tatu, mkoa wetu unatangazwa. Kwa sababu wako watoto wetu ambao pengine wanaisikia tu Tabora kwamba kuna Tabora, lakini sasa wataiona. Hawa ni mabalozi wetu kwenda huko nje. Kwa hiyo tunasema kwamba unapokuwa na watoto wanaotoka karibia shule zote 17,000 za msingi, almost shule zote karibia 6,000 za sekondari katika nchi nzima hii, maana yake mkoa wetu umeshatangazwa huko nje huko. Kwa hiyo na wengine sasa wanakuja kupata kuona kwa macho kwamba la, huku ndio mkoa ambako Mwalimu Nyerere anaambiwa ana historia kubwa katika nchi hii, kwamba kumbe ndio Tabora. Lakini kibe kizuri zaidi, kumbuka watalala kwenye shule aliyosoma mwalimu wetu Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ni fursa ambayo tunasema ni fursa ya kutangazwa, lakini pia kijamii. Unajua kijamii tunasema kwamba haiwezekani watu wakaja kutoka nje halafu wakaondoka hawajapata rafiki wa kwetu.
Na sisi hatuwezi kukosa rafiki anayetoka nje. Kwa tayari kwenye masuala ya kijamii, mahusiano ya kijamii, tunasema pia ni faida. Watacommunicate, watawasiliana. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa ya nne. Na pengine uliuliza maandalizi mengine yakoje, mratibu wangu amejibu vyema hapa. Niseme bahati nzuri wengine tumezunguka mikoa yote 31 ya Tanzania bara na visiwani. Na hii michezo imefanyika sehemu nyingi nyingi, na hata hapa huko nyuma tuliwahi kufanya. Sijajua kama nyie wanangu mlikuwa mpo, lakini nakumbuka lastly tumefanya mwaka 98 ndio tulifanya michezo hapa. Kwa hiyo kutoka mwaka 98 sasa ndio tunafanya mwaka 2000 na muda kidogo, mwaka 2022.
Ni muda kidogo, muda kidogo umepita. Ndio.
Ukiacha Dar es Salaam, Tabora iko very strategical. Kwa maana shule zetu ukitoka tu pale Tabora Boys hapa na Girls, sijui hapa pana Westland, yani shule zetu ziko jirani mno. Na ndio maana ukiangalia sasa hata viwanja ambavyo havipo pale Tabora Boys au Girls, tunakwenda Kazima, tunakwenda chuo cha walimu, tunakwenda Waziri, tunakwenda kule Westland, tunakwenda Kariakoo, tunakwenda New Era. Shule zetu ziko jirani jirani mno. Na zote zinafikika. Kwa hiyo kwa kweli ni malize tukasema kwa kweli tuna fursa ya kutosha. Kubwa tu ni wana Tabora kuitumia hiyo fursa. Kwa sababu unaweza ukaletewa fursa alafu usiitumie.
Kweli.
Unaweza ukaletewa fursa usijue kama umeletewa fursa. Yaani wajae kwenye maeneo yale. Tumeona walipokuwa wanafanya kule Butimba kwa maana ya Mwanza, tumeona walipokuwa wanafanya pale Kibaha, tumeona walipokuwa wanafanya kule Mtwara Mikindani kule. Watu mpaka wanaomba tuletewe tena, tuletewe tena. Na anayeomba sio sisi maafisa elimu, anayeomba sio serikali, wanaomba wananchi kwa sababu wanajua ni fursa. Kumbuka bodaboda, ninaamini kipindi hiki hakuna kipindi utakachopata pesa kama kipindi hiki cha wiki 21 hiki, yaani cha siku 21. Kubwa tu ni uaminifu unaotakiwa kwao, na ile customer care iwe kubwa kwao.
Kabisa.
Na bahati nzuri halmashauri imeweka mpangilio mzuri kabisa. Imeidentify vijana wetu wa bodaboda kama 150 ambao wamepewa namba na vitambulisho. Lengo ni kwamba asijakawepo mgeni wetu yeyote ambaye atalizwa na yeyote. Cha msingi mgeni wetu akipanda bodaboda yoyote aina akili ajue tu namba. Nimepanda bodaboda ya mwenye kizibao namba 100.
Fulani. Ndio.
Mkurugenzi atajua namba 100 ni nani na anatoka wapi. Kwa hiyo ni kipindi cha mkao wa kula wana Tabora, na naomba wale kwa kweli.
Nyahori, kwanza karibu pia, na natamani pia kusikia ni kwa namna gani sasa pengine mmezifanyia kazi zile changamoto ambazo mathalan zilijitokeza katika mashindano ya mwisho ambayo yalifanyika pale mkoani Mtwara. Lengo ni kuboresha na kuendelea kuboresha zaidi. Karibu sana.
Asante sana, asante sana mtangazaji. Nashukuru kwa fursa hii.
Ndio.
Kama walivyoanza kuongea viongozi wangu, mratibu wa michezo TAMISEMI, afisa elimu wa mkoa, lakini na mimi pia niseme changamoto za Mtwara, Mwanza na maeneo mengine, tulikaa chini, ofisi ya TAMISEMI, ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia RIO wetu na sisi pale manispaa.
Ndio.
Tukaitazama, lakini mwisho wa siku tukapatia majawabu. Maandalizi yote haya yaliyofanyika ni kuweza kuaddress zile changamoto. Na mpaka sasa tuko vizuri, tuko vizuri sana.
Kabisa. Na pamoja na mazuri yote ambayo yalikuwa yamefanyika, mashindano haya ni kwa namna gani anapaswa kutizama kama kioo sasa kwa vijana na hata watu wengine, lengo likiwa ni sio kuishia tu kwenye mashindano ili kuja kutengeneza tija ya fursa. Maana kuna unasoma, lakini pia katika kusoma unaangalia namna ambavyo unaweza kuoanisha masomo pamoja na fursa zingine zinazopatikana kwenye masuala ya michezo.
Asante. Kwanza kabisa mashindano haya kwa mkoa wetu wa Tabora na hasa manispaa ya Tabora, tuna kila sababu ya kupata matokeo mazuri. Kwa maana mbili, matokeo ya kwanza kwenye viwanja, lakini matokeo ya pili katika madarasa yetu, mitihani na matokeo ya mitihani. Maana yake ni nini? Michezo ni taaluma na taaluma ni michezo. Hivyo basi niwaombe walimu wenzangu, wanafunzi wetu, lakini kubwa zaidi watu wa manispaa ya Tabora, tuyapokee kwa mtizamo chanya.
Ndio.
Tujitokeze viwanjani, tuwapokee wageni wetu, tuwe wakarimu. Tuwe wakarimu, lakini pia tuonyeshe kwamba kweli Tabora tunaweza. Asante sana.